Au chanzo ulichonacho cha mapato kiwe ni sehemu ya wewe kujiongezea kipato chako. Moja, last time tulisema ni kuboresha huduma unazotoa, kwa sababu kuna wateja wa aina nne. Kuna mteja aliyenunua mara moja, kuna mteja aliyenunua mara mbili, kuna mteja ambaye yeye sio tu amenunua mara moja au mara mbili, bali anakuletea na wengine. Kuna mteja mwingine anakuwa mtetezi, tunaita huyu hapa ni raving fan, anakuwa ni mtetezi wako wa yani kindakindaki. Kwa mfano, timu za mpira zina mashabiki. Sasa wale mashabiki unakuta vijiweni wanabishana, Simba Yanga, Simba Yanga. Kila mtu anajaribu kutetea upande wake. Maana yake nini? Kwamba yani hii hapa mpira pia ni biashara, si ndio? Sasa wale walioanzisha hizo biashara wamefanikiwa kuteka mioyo ya mashabiki zao kiasi kwamba wamewageuza kuwa watetezi wao. So kwenye biashara yako pia ukitengeneza mteja wa namna hii, hakika utakuwa ni mtu ambaye una uhakika na huduma zako, na wengi watakuwa na kutangazia biashara hata kama wewe haujatangaza. Kwa hiyo ni advantage kubwa sana ambayo unaweza ukaifanya. Lakini kingine ni kumaintain consistency ya ubora. Consistency ya ubora inasaidia kuwafanya wale uliokuwa nao usiwapoteze. Consistency ya ubora inawafanya watu wawe ni wepesi kurecommend huduma zako ili watu wakukimbilie wewe badala ya wengine, kwa sababu kuna wauzaji wa aina mbili. Kuna wauzaji ambao wanakimbiliwa na kuna wauzaji wanaokimbiwa. So wewe ukiwa ni mtu ambaye umemaintain consistency, ile standard ya ubora wa huduma zako, maana yake wateja watakuwa wanakukimbilia wewe. Kama mfano unauza vitafunwa, au unatoa huduma labda za kifedha, una customer care nzuri, moja ya kanuni ambayo unaweza ukaitumia, una lugha nzuri ya biashara, unamkarimu mtu, unamsikiliza vizuri na unamhudumia kadiri ya mahitaji yake, hakika watu watakukimbilia, hawezi kukimbia, na itakuwa ni moja ya njia ambayo itakufanya uendelee kuongeza kipato chako taratibu taratibu. That's a very amazing, jambo zuri sana la muhimu sana.
Kuna.